Za mioyo yetu. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Yahweh. Ni wewe Mungu mkuu mtakatifu mwenye enzi na mamlaka yote. Lihimidiwe jina lako Jehova. Tuko mbele zako tena wakati huu, karibu uongee nasi, ongea na vijana hawa. Ni shauku ya moyo wangu Yesu wangu ya kwamba asiwepo kijana akatoka mtupu, bali ongea na kila kijana kwa namna ambayo ataelewa, kwa namna ambayo itamsaidia katika safari yake ya maisha. Aliandarabos andarabakakarabasika. Yesu, hawa ni watoto wangu. Kumbuka agano langu na wewe Yesu juu ya vijana. Asiwepo hata mmoja Mungu wa kwenda jehanamu. Hatukuizalia jehanamu, hatukuizalia jehanamu, bali mbingu mpya na nchi mpya. Shikilia vijana hawa, shikilia vijana hawa. Urabashandarabos, shandarabasikandarabos, shandarabakakarabasandarabakokorobosika, shandarabakokoroboshikandarabasaa. Fungua ufahamu wao, fungua uelewa wao. Mungu, acha maisha yao yawe dedicated kwako, e Bwana, katika jina la Yesu. Asante Mungu. Amen. Amen. Ninaomba Mungu anipe wakati angalau niachilie msingi wa neno ndani yako, alafu tuombe. Kijana, Bwana asifiwe. Kijana, Bwana asifiwe. Kijana, Bwana asifiwe. Mimi ni mama, nina watoto kama nyinyi. Mtoto wangu wa mwisho yuko form 6 sasa, lakini najua maisha niliyopita mimi kwenye ubinti wangu, kwenye ujana wetu. Sijazeeka bado nalipa. Amen. Kijana wa Tukuyu, haleluya. Lakini kuna maisha ambayo tulikuwa si ya kidijitali kama ya leo. Na okay, yalikuwa na changamoto, lakini sio kivile kama nyinyi. Na sisi tulikuwa na mikiki mikiki yetu, lakini sio kama jinsi ambavyo dunia ya leo iko. Leo hii tunavuta vijana wengi waje kanisani, lakini wakati mwingine ndani ya kanisa kuna mbwa mwitu wakali.
Amina.
Wakati tunakuwa tulitizamika kama watoto wa kike ndio tunasongwa sana, tunawindwa sana kama kaswala kule polini kanavyowindwa na chui na simba. Lakini leo hii hata mtoto wa kiume anawindwa. Si wakati mwingine ni kama vile unauliza watu wanawake wanapata wapi wakati wa kwenda kupiga umbea? Maana ni kama vile unaona mauti ziko madirishani, ni kila wakati unasikia tu uomboleze, uomboleze tu. Yesu nifunike watoto hawa, Yesu nitunzie hawa watoto, Yesu. Yaani ni kama kila wakati unaita tu Yesu, Yesu nisaidie. Lakini yote hiyo unaitazama wapi? Vijana. Anaweza akaona, ukaona yuko salama sana, lakini ana simu ambayo dunia yote iko kiganjani kwake. Sisi tulipokuwa usichanani, unaandika barua, hofu na mashaka ni juu yako liye kando na upeo wa macho yako. Barua inachukua mwezi kufika upande wa pili. Leo hii unapiga mpaka na picha ulivyo, mtu anatuma upande wa pili. Kila kitu kiko kwenye simu. Oh. Katikati ya changamoto hizo, ninalo neno la Mungu juu yako. Oh. Ya kwamba katikati ya changamoto zote hizo bado Mungu anakuwazia mema, bado mambo yako ya pili utavuka ukiwa salama. Oh, haleluya!
Amen.
Unajiuliza maswali mengi sana, na hasa watoto wa Wakristo, wa watumishi wanavyowindwa, lakini hatunyamazi kwa sababu msaada wetu u katika Bwana. Haya matumbo hayakubeba wakwenda jehanamu, yalibeba wakwenda ya kwenda Jerusalemu katika mbingu mpya na nchi mpya. Haijalishi ni changamoto gani, bado Mungu ni Immanuel, ya kwamba yeye ni pamoja nasi.
Hallelujah.
Kijana wa thamani, Bwana asifiwe. Natamani niongee kidogo juu ya changamoto za ujana wako.
Hallelujah.
Haleluya. Changamoto za ujanani, changamoto za ujanani, changamoto za ujanani. Haleluya. Mwambie jirani yako karibu tena upate chakula cha kimungu.
Karibu tena mwana wa Mungu. Upate
Mtazame usoni, mwambie karibu upate chakula cha kimungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi katika Zaburi 25 mstari wa 7, nasema hivi: usiyakumbuke makosa ya ujana wangu. Una Biblia? Una mahali unaandika? Unapo eh? Alafu ukifika nyumbani, kijana mzuri, kijana wa thamani, ukifika nyumbani usome tena hizo notes, sawa sawa eh? Manake kuna watu wazuri sana kuandika notes, lakini hawasomi, na wakati mwingine hata hawajui kama walishakafundishwa. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 25 mstari ule wa 7, anasema hivi: usiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako, e Bwana, kwa ajili ya wema wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ni mstari ambao naupenda sana. Mwandishi wa Zaburi hii wakati anaandika anaonyesha kabisa ya kwamba hakuwa kwenye maisha ya ujana tena, lakini kuna vitu alifanya kule nyuma. Anamsihi Mungu, usikumbuke. Mungu, si hata wewe kuna vitu vingine ukikosea eh? Si ndio eh? Unamwambia Mungu, alafu niruhusu niongee Kiswahili chenu vijana, si ndio eh? Haleluya. Unamwambia Mungu, potezea kabisa, yaani potezea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu, si unajua kuna vitu vingine, vitabia vingine vinaweza vikaibuka ukafanya mpaka wewe baadaye ukaanza kujigombeza. Kijana, Bwana asifiwe. Au vijana watukuyu hamjawahi kabisa kukutana na hicho kitu, si ndio? Nyie mko vizuri eh? Hamjawahi kukutana. Lakini ninachotaka kuambia hivi, Unaweza ukakutana navyo ukubwani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu unaweza ukavifanya leo vikakutengenezea tanzi mbele. Sasa wewe Mungu amekupa neema, uko ujanani, unanisikiliza hata sasa hivi.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Wenzio wakati tunakuwa, yaani mimi nakumbuka mwanzo mwisho wa ujana wangu, sikuwahi kukumbuka kama kulikuwa na wahi kuwa na semina kanisani za vijana. Ila kulikuwa na kempu za watoto. Ukiisha toka tu kwenye utoto hakuna. Kwa hiyo kuna kipindi unadakidaki kama popcorn kwenye sufuria ya moto, haujui kushoto wala kulia. Na mara nyingi sana watu wazuri kukukosoa ukikosea au kukuumiza ukikosea, lakini hawako tayari kukufundisha usikosee. Sijui umenielewa kijana? Manake kibibilia inasema hivi, nitakufundisha. Ni neno la kwanza, Zaburi 32:8 anasema hivi, nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoipitia, nitakushauri huku jicho langu likikutizama. Inaanza nitakufundisha. Mara nyingi sana watu wanasubiri ukosee, wanasubiri kama ni kokoko, umetembea na kiatu kirefu, umeteguka, umeanguka chini puku juu, alafu wanaanza kukwambia ulitakiwa uvae viatu usiku ndio ujaribishe jaribishe, kama unatembea kama unarudi nyuma, baadaye unapata spidi. Kama nimeanguka, umekosea, ulitakiwa unifundishe kabla sijaanguka. Haleluya, haleluya. Nisikilize kijana, maisha yako anayewajibika nayo ni wewe mwenyewe. Muwajibikaji wa kwanza ni wewe mwenyewe. Haijalishi baba amekufa, haijalishi mama amekufa, haijalishi wajomba hawataki kukusomesha, yupo Mungu wako, yuko upande wako. Kwa hiyo ukiamua kujimaliza, ujue unamaliza future yako. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako, na wale waupendao watakula matunda yake. Mithali inasema hivi, ina maana kuna vitu utaviona katika ujana. Haijalishi dunia imeinama iko teke, haijalishi imepinduka iko chini juu, endelea kukiri ya kwamba mimi ni mshindi, ya kwamba mimi nitavuka, ya kwamba mimi sibadilishi ajenda. Maisha yangu ninayatunza, maisha yangu ninaendelea mbele na Yesu. Kadri unavyoenda hivyo, inakuwa Januari, inakuwa Disemba, unarusha huko. Januari, Disemba, unarusha huko. Ngojeni nikwambie, mimi niliokoka niko form 2. Form 2. Alafu niangalie tu hivi, acha sasa hivi nimenenepa. Nilikuwa kamodo fulani hivi. Form 2. You can imagine. Unaambiwa hivi, unakosa nini? Unaambiwa hivi, kwani umekutana na shida gani? Kwa nini? Watu walizoea wokovu ni kwa watu waliopigika, wamebanwa kwenye kona fulani, wamekosa sera, yaani wamekuwa ndivyo sivyo, wakina kapuku fulani hivi. Alafu asante Yesu, nilikuwa mtoto wa baba. You can imagine, nilikuwa mtoto wa baba. Nilikuwa na ubauza fulani hivi. Kwa nini? Nilikuwa namjua mzee Mabula ananipenda. Kwa hiyo ile kupendwa na baba kulinipa nini niite? Yaani kujiona mpana fulani hivi, lakini ke baba. Kwa nini? Nilijua na baba. Kwa hiyo unenaji wangu ulinena very positive, uliongea chanya juu ya maisha yangu. Wakati mwingine nilifeli mtihani, nikasema hivi, nilikuwa napenda sana uhasibu, nikasema hivi, mimi ni mhasibu. Nikapigika sana, nikawa naenda naenda naenda, lakini nakwambia nilitizamika kama vile ndivyo sivyo, lakini nakwambia ulimini mwangu nilikiri ya kwamba mimi ni mshindi. Nakumbuka wakati fulani kwenye ulimi wangu ilikuwa haitoki sentences, Ninachotaka kuingiza ndani ya moyo wako, unachokipenda uwe kiseme, hata kama uko gizani. Unanisikia? Kiri. Alafu kadri unavyokiri kile unachokipenda, uwe mtendaji, uwe mtendaji. Kwa nini? Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wa mtu, na yule aupendao atakula matunda yake. Matunda maana yake ni matokeo. Wewe unataka uwe nani? Kwa hiyo kama unataka uwe nani, anza kukiri kile ambacho unataka kitokee. Kama unaangalia unaangalia, alafu unasema hivi itakuwa kweli? Kama wewe mwenyewe hauamini, kwa nini unataka wengine tukuamini ya kwamba utakuwa? Anza wewe mwenyewe kujiamini ya kwamba utakuwa. Haijalishi kumepinduka, kila namna ya giza totoro, lakini nakwambia hivi, akili yako binadamu inapogota ndipo Mungu anapotokeza kukuinulia msaada ili uwe vile ambavyo Mungu anataka.
Haleluya.
Alafu nikwambie, katika maisha kile inachokupelekea unakipenda ndivyo ulivyo.
Amina.
Sijui kama umenielewa kijana. Kile inachopelekea unakipenda, unajua ndivyo ulivyo.
Amen.
Ila sasa unajua shida yako ni nini? Macho yako
Amen.
unaangalia hivi. Baba hata baskeli hana, mama alikomeaga la nne, mjomba anakondoo. Hivi itakuwa kweli? Sikiliza, watu wa rohoni hatuangaliagi vitu vilivyotuzunguka. Amen, amen. Ninachotaka ndani ya moyo wako, tambua kile unachokipenda kiwe kwenye maisha yako, ndivyo ulivyo. Kwa hiyo kama ndivyo ulivyo, mwenye kukifanya kiwe sio Mungu, kwa sababu Mungu alishafanya. Ishu iko ndani yako. Kijana, Bwana asifiwe. Okay, tuanze tujifunze kwenye changamoto moja. Changamoto ya kwanza. Asante Ambweni ameimba juu ya Yusufu. Sasa Yusufu ana vitu vingi sana, lakini naomba utasoma kuanzia Mwanzo sura ya 37 mpaka 45 zote utaenda kusoma nyumbani. Mimi hapa nitakuelezea tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwanzo 37 utasoma mpaka Mwanzo 45. Uko tayari nianze kuelezea? Changamoto kubwa ya kwanza ambayo vijana wanayo ni kukamilishwa kwa kitu chap chap. Hem, sema chap chap. Haya. Ni kibibilia vijana kuona maono, si ndio? Bwana asifiwe vijana. Hivi unanisikia? Kwani sasa mbona mko wa kimya kimya sana? Hili ni darasa bwana, niangalie alafu. Amen. Ni kibibilia vijana kuona maono. Amen. Sawa. Alafu nisikilize, sio maono ya kuona kuolewa. Maanake kuna watu tayari wamesha enda kule. Maono ninayoyasema ni kile Mungu alichoweka ndani yako ili kiwe. Amen. Bwana asifiwe. Ni kibibilia kabisa wewe kuona kitu ambacho Mungu amekuumbia. Amen. Amen. Sasa turudi kwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto wa 12 kati ya watoto 13 wa mzee Yakobo. Walikuwa ni watoto 12 wa kiume na mmoja aliitwa Dina. Ingawa Biblia imeongelea tu juu ya wale watoto 12. Lakini Yusufu katika kuzaliwa ni mtoto wa 12 na Benjamini Ni wa 13. Yusufu aliota ndoto akiwa na miaka 17 tu. Hebu nipate kijana hapo wa miaka 17. Mwenye miaka 17 asimame. Aha. Aha. Unaona eh? Bwana asifiwe sana. Kanda. Sasa si umemwona huyo mdada miaka 17. Alafu mchukue hapo alipo, sawa, mpeleke miaka 22 baadaye amekuwa waziri mkuu. Sijui kinakuingia hivi, unanielewa? Miaka 17 anaota ndoto, mara ameota miganda imemwinamia, alafu anaenda, baba, nimeota ndoto. Baba akaitafasiri ndoto, si unakumbuka hiyo habari? Akaota tena mara ya pili. Nini aliota? Nyota nini nini na wenyewe. Baba yake akamwambia, hivi wewe mtoto vipi? Ina maana ya mimi na ndugu zako na watu wote tutakuinamia. Kana miaka mingapi hapo? 17. Kwa kawaida yetu kama hapa Tanzania unakuwa form gani ile? Unaweza ukawa form gani ile? Form 3 hivi eh? Au kama umewahi form 4 hivi. Si ndio eh? Sasa fikiri, kwa nini Mungu alinyanyua Yusufu aone miaka yake ile kule akiwa na miaka 17? Anamuonyesha ya kwamba utakuja kuwa waziri mkuu tu kwenye familia ile tu familia, lakini Mungu akamchomoa pale pale katikati, anamuonyesha mbele zote. Nisikilize mtu, Mungu anaweza akakuonyesha sasa hivi ulivyo. Maana yake nini? Anaivuta kesho yako uanze kuishi sasa hivi. Maana yake, unaniruhusu nitoe kiboko? Ukiwa wewe ni waziri mkuu mtegemeo, hautapita barabarani uchukue chungwa uanze kunyonya mchuzi na kumwagikia huku na huku yanakumwagikia. Sijui kama unanielewa. Uweze ukapita barabarani umebana haja ndogo ukageuka tu eti mtoto wa kiume ukamaliza mambo pale pale. Kwa nini? Unajua wewe ni nani. Ukiwa unajifahamu wewe ni nani, hautanunua nguo uanze kula kila mtu, yani uko rough rough. Kwa nini? Unajua wewe ni waziri mkuu. Nini maana yake? Mungu anakuonyesha kesho yako leo ili uanze kuishi leo kile ambacho kiko miaka 20 na kitu mbele. Sijui kama naongea na vijana wananielewa. Bwana asifiwe. Sasa changamoto inayotokea katikati ya maisha yako ya kesho, vijana wengi sana akiishaota ndoto anataka mwezi ujao aanze, wote mninamie, nimeshakuwa waziri mkuu. Kumbe bado Yusufu ulikuwa unaonyeshwa tu ya kwamba unaenda kukaa pale kama waziri mkuu, si ndio? Lakini uwe na uhakika shimo linakusubiri na ndugu zako. Uwe na uhakika unanunuliwa na Wamidiani. Uwe na uhakika kuna mke wa bosi wako anakusubiri. Uwe na uhakika kuna gereza linakusubiri. Uwe na uhakika kuna vitu, kuna matendo, lakini hayabadilishi kesho yako. Dumu katika Yesu, dumu katika Mungu. Kwa nini? Kuna waziri mkuu wako. Kijana, unanielewa? Nimeota. Alafu naanza kutubadilishana lugha. Nina maono makubwa sana. Sikiliza, meza hayo maono. Meza, bado kuna wakati wake, meza. Ikiwezekana atamia kwenye maombi. Meza, meza. Kumbuka kuna hatua, na zile hatua kuna zingine ni za kufuta machozi. Kila mtu amekukataa. Kwa nini? Wanavyoona sio kama vile wewe unavyoona, na kwa maana hiyo wanaweza wakanyanyuka watu kukupiga.
Tie moyo katika Bwana. Alafu mwambie kubali ramani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Umenielewa eh? Usitake tu umeona maono jana, yaani mwaka ujayo unataka, yani unataka. Tulia. Tulia. Ni wakati wa kusoma, soma. Amen. Ni wakati wa kufanya kazi, fanya kazi. Na usijionee huruma. Manake kuna watu nakwambia, nilikutana na mtu mmoja ana mstari mpaka wa kusimamia asifanye kazi.
My God.
Ana neno la Mungu la kutosha, lakini sio katika hekima yote. Manake Wakolosai anasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Lazima kuwe na hekima ndani ya neno la Mungu. Amen. Fanya kazi, fanya kazi. Kubaliana na familia uliozaliwa, kubaliana na familia jinsi ilivyo, iko vile wewe ichukulie kama ilivyo. Wewe usitake siku moja wote wapinduke wewe kama wewe. Ni hatua, na kama ni hatua, wewe ndiwe mfano. Ni rahisi sana kutoa mfano, lakini sio rahisi kuwa mfano. Mfano una gharama, mfano una madongo, mfano unakubezwa, mfano unakupigwa, lakini uwe shupavu katika imani. Haleluya! Haleluya! Fanya kazi, fanya kazi, jitie moyo. Kwani kuna shida gani? Kama nyumbani kwenu kuna sehemu, lima mchicha, lima, tengeneza zile Chinese, fanya kazi, fanya kazi. Inawezekana ndio wanakubeza, inawezekana ndio wanakuonea, lakini isikukatishe tamaa. Inawezekana ndivyo kama alivyofanya Yusufu, alikusanya mazao, alikusanya mazao, walikuwa hawaelewi, lakini Yusufu alikuwa anaelewa. Na wewe fanya kazi. Katika kazi hiyo Mungu atakutokezea. Mungu atakutokezea. Kuna hatua, kuna hatua, kuna hatua. Usinione Mama Kwilasa hivi ukadhani nilianza tu mara moja kuhubiri. Nilikuwa muoga kati ya waoga unaowajua, lakini leo hii Mungu ameimarisha hatua zako za kiimani, za kusimama mbele za watu. Kila nikisimama namwambia Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, na ndio maana nikisimama unanifurahia, si ndio? Usione mbuyu, ulianza kama mchicha. Oh, haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako, kila kitu kina hatua. Changamoto zake zisikurudishe nyuma. Haleluya, haleluya. Kijana, unanielewa? Unanielewa? Mama, sikiliza, nilishamwambia hivi Yesu ya kwamba Mungu kila nisimamapo mahali kokote asiwepo wa kuwa mkia. Kwa nini? Ni kibibilia mtakuwa vichwa. Kwa hiyo nisikilize, Mungu anachokupanda sasa hivi anakupanda kuwa kichwa. Na kwa maana hiyo, katikati ya hilo usifikiri utakutana na hivi tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima, alafu unaongezea na kasauti tambalale. Haleluya kijana, haleluya kijana. Nakwambia sikiliza, kuna milima, kuna milima, na hiyo milima hata kama ina utelezi, yupo mfalme wa wafalme, yupo Emanueli, Mungu pamoja nasi, yupo. Oh, haleluya! Lakini kubali, ni hatua kwa hatua kufikia maono yaliyoko ndani yako.
Asante mama. Amen.
Yaani nasikia tu kukisisitiza hicho, ni hatua kwa hatua kufikia maono yaliyoko ndani. Hivi mbona mwelewi watu wa Mungu amnijibu? Ni hatua kwa hatua kufikia nini? Ehe, Bwana asifiwe sana. Changamoto ya pili, alafu nataka kweli niende haraka. Changamoto ya pili Kwa vijana inasema hivi: kukabili mwili kimungu.
That one, mama. Say it again.
Haleluya. Na mimi nimekuwa mpole. Kukabili mwili kimungu. Unanielewa? Unanisikia? Tuko wote? Tuko wote? Kukabili mwili. Bwana asifiwe sana. Ngoja nisome hii Warumi sura ya 8 mstari wa 5 na wa 6. Warumi 8:5 na 6 nasema hivi: kwa maana wote wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Hey, kijana, Bwana asifiwe. Nia ya roho ni nini? Umesoma kwenye Biblia? Ah, jamani, rudi basi. Ule mstari wa 6, ngoja nianze. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na
Amani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka nianzie nia ya roho, kwa sababu nia ya huu mwili ni nini tumeambiwa? Lakini nia ya roho,
Ni uzima na amani.
amen, uzima na amani. Unajua hivi ninavyoongea na wewe, naongea kwa sababu mimi ni mzima, si ndio? Lakini unajua amani ni kitu cha mtu binafsi. Amen. Amani, amani ni kitu ambacho kiko ndani, na wanadamu tulivyoumbiwa, hakuna ambaye anapenda kukaa kwa namna ya kukosa amani. Hakuna.
Kabisa.
Kila mmoja anapenda akae huku ndani kuko shwari, lakini ndio ujue ya kwamba hiyo ndio nia ya nini? Ya roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini mwili sasa,
Mwili mama.
mwili huu mwili, kijana, ngoja nianze kwa kusema hivi, kwa kuuliza hivi, wangapi tuna smartphone? Nyosha basi mkono. Oh. Hivi mbona mnanyosha hivi? Hakuna anayekunyang'anya. Si unaona tulivyo wengi. Wangapi ambao hawana smartphone? Haya, wangapi ambao hawana simu kabisa? Kupya tena hivi ni cha kweli? Ndio wenyewe huko. Aha. Unajua huwa tunasemeshana hiyo lugha. Sasa nilikuwa nisikie nikawa naongea kumbe ni lugha nyingine. Bwana asifiwe sana. Tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Unajua hii miili ilivyoumbwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mdada kuna wakati anamhitaji mkaka kama mume. Kweli? Msiiname mkajifanya wa kiroho sana mjui hivi. Na kuna mkaka kuna kipindi anamhitaji mdada kama mke, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba umri haujafika. Mimi nafundisha sana vijana. Mtu ana miaka 18 eti anawaza aoe. Iko sawa? Kabla sijasema mimi kama mama, iko sawa? Mkaka ana miaka 18. Haiko sawa eh? Ila inawezekana kule kijijini sana kule kule ambapo wanalima tu. Labda inawezekana. Lakini angalau usogee sogee basi. Alafu mtu ongee vizuri. Wadada na wakaka. Hivi mkaka anapaswa angalau awe na miaka mingapi ndio aoe? Hivi jamani, sauti hazitoki, hazipo au 25. Angalau ukipata kamkaka ka handsome boy Ka miaka 25. Si ndio? Alafu wewe mdada uwe na miaka mingapi vile? 20 na ngapi? 23, 22. Angalau inalipalipa eti. Sio mbaya. Haleluya. Lakini sasa mimi naomba sasa nirudi pale. Mkaka una miaka 20, mkaka una miaka ngoja tufanye 20. Unakabilianaje na mwili ambapo bado hujafika miaka 25 ya kuoa? Umenielewa? Mbona mnainama chini sasa? Haleluya. Unakabilianaje hiyo changamoto kwa namna ambayo kabisa hautamkosea Mungu? Wadada na wakaka, Bwana asifiwe. Hivi mnanielewa kwenye hiyo kona? Tumeongea hapa tukasema miaka 25 kwenda juu, si ndio? Haya sasa wewe ni mkaka wa miaka 20, 21, 22, 23, bado hujafika ule wakati wa kuoa. Unakabilianaje hapa katikati? 19 kushuka chini, unakabilianaje hapa katikati? Swali langu linaeleweka? Unakabilianaje kwa namna ambayo haumkosei Mungu? Ni changamoto eh? Au ndio unarudi kwenye simu zangu? Malizia basi, tunaongea alafu hili ni darasa. Wamama ambao hawasikii, yaani wewe tu wanaume hawasikii. Bwana asifiwe. Unakabilianaje mwanangu hapo? Ngoja niulize, wote tumeokoka? Tumeokoka eh? Si tunampenda Mungu? Okay. Uasherati si dhambi? Alafu Biblia inasema hivi, aziniye na mwanamke hana. Kwa hiyo mwanaume ambaye anarukaruka hana. Alafu Biblia inasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa. Alafu yule aliyezinizini hana.
Kwa hiyo akija kukuoa muolewa na mtu ambaye hana.
Mmenielewa sasa? Unakabilianaje hiyo kona? Bwana asifiwe. Si tunakwenda mbinguni eh? Tunakabilianaje hapo? Haya wadada na nyinyi waulize, mnakabiliana naje sasa hapa? Mmesema wadada waolewe angalau na miaka 23, si ndio? Haya sasa uko na miaka 15, una miaka 17, una miaka 20, 22, unakabilianaje? Au una kiherehere kama popo liko kwenye sufuria ya mafuta ya moto? Maanake kuna wadada akisha jua kwamba anapendwa, na kwambia anaweza nakwambia kukubadilishia mwendo, na kwambia kama anatembea, yaani anakuwa anatembea anatikisia tikisia, lakini ukimfukunyua kwenye moyo anajenga homeboy fulani pale. Bwana asifiwe sana. Unajua mdada ambaye anajiheshimu hagombei wanaume, ana utulivu fulani hivi, ana akili, ana hekima, ana hofu ya Mungu. Haijalishi mkaka anapendwa na watu wengi wengi kama maandamano ya vyama vya siasa, haijalishi, anajitambua. I'm the somebody bwana. Kama ni wangu watakuja, kama sio wangu achape hapa. Kwani shida nini? Kwani shida nini? Mbinguni tunaingia sababu umeolewa. Akija asante Yesu. Yesu akisema hajaja, asante Yesu. Maisha yanaendelea. Oh, ninampenda Yesu wangu, haleluya Bwana. Oh, haleluya. Unakabilianaje? Tunarudi pale. Turudi kwenye point. Unakabilianaje? Unakabilianaje? Mimi ni mwalimu wa vijana.
Ndio mama.
Nina vipindi redioni nikikusomea Unaweza ukashinda ndani siku nzima unalia na Mungu. Kwa nini? Mwingine anakwambia ninajijua kiasi kwamba siwezi kuacha. Akifika kanisani ni praise leader. Mpaka chini, mpaka chini, twende chini, hey, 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 hey. Lakini yanayofanyika sirini yamemmaliza. Sirini. Sikiliza, Yesu akija anakuja anaangalia maisha ya sirini, chini ya moyo. Ule moyo kule chini, alafu hakuna mwanadamu awezaye kuona isipokuwa Mungu pekee yake. Mtu wa ndani, sirini, unakabilianaje katikati ya maisha haya? Unafanya fanyaje ukae salama? Ngoja niseme, mdada, Bwana asifiwe. Muombe Mungu sana, muombe Mungu sana. Kama una mpango wa kuja kuolewa, muombe Mungu sana upate mume ambaye huwa hajijui. Ngoja nirudie, mdada, Bwana asifiwe. Kama una nia ya kuja kuolewa, muombe Mungu sana upate mwanaume ambaye hajijui. Kwa nini? Kwanza, kuna madhara makubwa sana ya mwanaume kujichua, mishipa inakufa, na kuna madhara makubwa sana ya kisaikolojia. Wanaonekana wakimya, wanaonekana wapole, lakini huwa ni wakorofi sana hao watu, na hauwezi kumjua. Kwa nini? Akifika mbele za watu utasema mbingu si ndio hii hapa sasa. Na akutane sasa na mdada ambaye moyo wake tu anataka aolewe, hajui itakuwaje, yeye anataka tu aolewe. Okay, turudi kwenye point. Unakabilianaje? Unakabilianaje? Ukipata mwanaume ndani, ukipata mwanaume ambaye akili zake hazina akili, kile kitu kilichoko ndani ya moyo wako, maono yaliyoko yanakufa. Hujanielewa? Sikiliza mkaka, ukipata mwanamke shankupe shankupe nganganga, ukipata wa namna hiyo, hata kama una bezi na bezi na bezi, sikiliza, mwanaume ni mbabe, ana nguvu, ana nini, lakini nakwambia sio kwa mtu anayeitwa mwanamke. Unaweza ukakunjwa ukawekwa kabali. Kwa nini? Kama mwanamke. Na unakuta kitu kingine kadogo dogo tu, lakini kapana kuliko unavyodhani. Unakabiliaje na mwili wako? Kijana, Bwana asifiwe. Kijana, Bwana asifiwe. Okay, Wathesalonike wa kwanza 4:4. Wathesalonike wa kwanza 4:4. Aya, soma uliye na Biblia.
Wathesalonike wa kwanza 4 kuanzia mstari wa 4 anasema, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
4. Amen. Kila mtu ajue kuuweza mwili wake, au ngoja, au amesema kila mtu ajue kuiweza roho yake. Mwili eh? Ila ngoja niwaulize. Ila miili huwa ina nani inawasumbua? Dada wa Chikuni, miili huwa inasumbua? Wameinama wote mwa. Hamjasikia? Na miili yenyewe huwa inawasumbua kutaka wanaume? Okay, wakaka. Bwana asifiwe wakaka. Haleluya wakaka. Huwa inawasumbua mimi? Hata kuna maneno. Hivi kweli nyinyi sasa kama hamui wa kweli hata kanisani, wapi sasa wenzangu mnaenda kuwa wa kweli? Inasumbua.
Piga high five mwanangu kabisa yani. Hey, amesema ukweli. Alafu unajua mwenye afya hamhitaji daktari, lakini aliye mgonjwa anamtaka daktari. Na Mungu akuponye mwanangu. Amen. Amen. Sasa sikiliza, kila mtu ajue kuuweza mwili wake katika uliyetusomea Biblia, katika utakatifu na heshima. Sasa tuanze hivi, utakatifu ukoje? Si ndio tunataka kuweza mwili sasa? Bwana asifiwe. Maana yake kila linalokuja kwenye maisha yako liwe ni jambo ambalo halitakukosanisha na nani? Halitakukosanisha na nani? Halitakukosanisha na nani? Okay. Bwana asifiwe. Lakini pia katika heshima, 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 staha. Hili ni mwili hili, dada wa miaka 17 njoo. Hili mwili hili kibibilia linaitwa nini? Hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Hili ni hekalu hili, ni hekalu hili, ni hekalu hili, ni hekalu, si ndio? Kwa hiyo alitunze katika heshima, asilikosea adabu. Sasa tuulizane maswali, wewe mwili wako unauheshimu? Haleluya, jipigie makofi kwa sababu unauheshimu mwili wako. Amen. Lakini naamini pia unaupenda huo mwili, si ndio? Amen. Lakini pia naamini unautunza, si ndio? Si unamuona mdada hapa na kakibanio, na kaheleni, vinyusi vimelazwa, si ndio? Kanguo kamepigwa pasi, lakini vyote hivyo kinatunza ni nini? Ili ni hekalu hili katika heshima yote. Sio kila eti sasa hivi mtu nataka kukuoa, kwa hiyo naomba kutesti. Kwani umekuwa testa mwanangu? Wewe ni wa thamani, maisha yako ni ya thamani, unaheshimu maisha yako, unatunza hili hekalu la nani? La Roho Mtakatifu, si ndio? Haleluya, si ndio? Uweze mwili katika heshima. Hivi sasa mbona hamuongei? Katika heshima na nini? Bwana asifiwe sana. Sasa kingine, nikiwa nafanya hivi maana yake nini? Mazoezi. Usikae idle. Usikae
Idle.
Amen. Yaani usikae tu unazubaa zubaa. Bwana asifiwe sana. Mimi nakupa mbinu za mwili, si ndio? Ufanyishe kazi mwili. Amen. Kwenye wimbo ulio bora akaandika hivi, wimbo ulio bora 2:7, akasema kwa ayala kwa pana ayala usiyachochee mapenzi. Unaufahamu huo mstari? Usiyachochee mapenzi. Sasa tuulizane wanangu wazuri, hivi kuchochea maana yake nini? Kuyahamasisha. Si ukisema kuhamasisha wote tumeelewa, Si ndio? Okay. Kuhamasisha wewe unavyofikiri kwa maisha ya leo nyie mnayahamasishaje? Ma WhatsApp. Instagram, YouTube, Kusoma mambo yanayoendana na hali. Yaani hawa watu wazuri, wanafunzi wazuri hawa wanajua kweli. Picha. Twitter. Twitter. Kule ndani, si ndio? Ina maana ukitazama mapicha picha yanayoendana na vile vitu yanakuhamasisha, si ndio? Okay, na ni kweli ukiisha angalia, umeangalia, umeangalia, then what next? Si lazima utataka kutesti, si ndio? Na ukitesti Mungu anakutazamaje? Asante Yesu, umejibu wenyewe. Kwa hiyo changamoto ya kukabiliana na mwili wako, fanya nini?
Lakini huu mwili ufanyaje? Uheshimu. Amen. Lakini pia kwepa kutazama mapicha. Ngoja niulize. Hivi wangapi walishawahi kutazama picha? Eh? Yaani hapa hakuna mtu aliyewahi kutazama mapicha eti. Aya, ngoja niulize hivi. Wangapi wanasema kuanzia leo Yesu nisaidie, sitatazama tena hayo mapicha ambayo yananichafua? Nyosha mkono, Yesu akuone na akusaidie. Haleluya, haleluya. Nyosha tu mkono hivyo, ni mbingu ndio inayokuona. Mungu wasaidie hawa vijana, wasaidie kila aliyenyosha mkono asitazame tena hayo mapicha katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Lakini changamoto nyingine nataka nimalizie, namalizia tu hizi mbili. Kushindwa kubalance ukaribu kati ya mkaka na mdada. Umenielewa hiyo? Eh? Mbona mnacheka alafu mimi sijasikia?
Hiyo balance Kiswahili, kushindwa kubalance Kiswahili.
Kushinda kuweka uwiano kati ya mkaka na mdada. Ngoja nije hivi. Ngoja nije. Ngoja nipate mwingine. Mwenye blouse nyekundu njoo. Njoo. Bwana asifiwe. Ngoja tuanze, nianze kwa swali. Unaamini kuna urafiki wa mkaka na mdada ambao hauna kabisa taswira ya mapenzi? Unaamini? Kama unaamini nyosha mkono ili tu kama tunaongea tuende pamoja. Aha, kumbe wote. Kwa hiyo tunaamini kabisa unaweza ukawa na, ingawa sasa Kiingereza inatumia tu neno boyfriend, girlfriend, lakini sio ile ile ya mapenzi. Unaamini unaweza ukawa na mkaka ni rafiki yako, yaani unamwitaga kaka rafiki, yaani kuna majina mengi, lakini sio mpenzi wako kabisa. Inawezekana, si ndio? Asante Yesu, umekielewa hicho. Sasa nataka nikwambie, huyo akitokea mkaka yuko wa staili hiyo, wewe mdada, na wewe mkaka ikitokea una mdada wa staili hiyo, kinachotakiwa mbalance ule uhusiano wenu, usipite mipaka, usipite. Mfano ni mkaka dada, ni kaka dada, si ndio? Mko kwenye discussion, si ndio? Zia ile changamoto ya kubalance, ya kuweka uwiano, yani usije ukajikuta umedumbukia ukapitiliza, lakini unakuta Mungu amemleta kabisa, ni mkaka, ni mdada, yuko karibu yako na mnashare vitu vizuri tu vya kimungu. Bwana asifiwe sana. Pale kwenye kubalance. Sasa mfano huyo mkaka, na mara nyingi wanaanzaga wakaka, si ndio wadada? Si ndio wadada? Ndio wadada mnakuwaga tu mko salama. Mara nyingi wanaanzaga wakaka, si ndio? Sasa mnakoloma koloma tu mpaka siwasikii. Sio wote. Sasa mfano wakaka ndio mara nyingi wanaanzaga. Haya. Unaitwa nani? Yasinta, tuelewi tuzuri. Naona jibuje dada Yasinta? Asante bro, si ndio? Haya, ehe. Ikatokea siku ya siku tena ila sasa na wewe Yasinta. Unaionaje hiyo? Hivi hamnisikii, hamnielewi au mnaamua tu kunizomea au mnacheka? Hiyo imekaaje? Mbaya, manake imepita. Na wewe mdada ukinyamazia tu ndio kachomeka pua hivyo, ndio baada ya muda anachomeka na kichwa, baada ya muda anaingiza na mabega, baada ya muda anaingiza limwili lote. Umenielewa? Maana yake nini? Hii yote inalenga mwili. Yaani Ukikaa na mtu ambaye imefika sehemu mko kwenye mahusiano hayo, tengeneza mipaka. Abakie kuwa kaka, abakie kuwa dada. Usiruhusu. Au unapita mtu anatembea hivi, unasikia amekupiga sehemu fulani hivi ambazo unaona kabisa sio sawa, alafu unaanza kucheka cheka sasa. Shindwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Umenielewa hapo kwa mfano eh? Umenielewa eh? Sikiliza, na ukifanya hivyo, unajua maana yake nini? Unajijengea heshima. Unajijengea nini? Wewe sio yani wa kimchezo mchezo hivyo. Kama anataka kukuoa afuate njia, si ndio? Njia iko wazi. Leta sera, nikusikilize, nimsikilize Mungu wangu. Kama ndio wewe pata, maisha yanaendelea. Kama kosa, anabakia kuwa na kaka na dada, na akitokea amependwa mwingine, sio sasa kiroho chako tena kije hivi. Tutakubamiza pia na makofi na kukuombea wewe dada sasa. Maanake kuna wengine sitaki nataka, alafu akitafuta mwingine, yani yule mtu mwenyewe mbaya mbaya. Kwa nini leo ndio naanza kumnyangua mtoto wa watu? Mwache. Ulishindwa, kubali ulishindwa, maisha yaendelee, usichafue watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia kwenye haya mazingira ya mwisho, alafu tunaomba. Kwenye haya mazingira haya ya mwili, kuna watu huwa wanajiona tu wao wabaya. Umenielewa? Yaani kuna watu huwa wanajikataa, na kule kujikataa kwao huwa kinazaliwa kitu kiko hivi: akitokea anamtaka fulani amuoe, atacheza rafu za maisha mpaka utajiuliza, hivi huyu mtu ameokoka, mpagani, mpaganisti? Unajua kwa nini? Ndani yake ana ile kitu anajiona mbaya. Kwa hiyo kila kitu anachofanya anafanya katika ziada fulani hivi ambayo inamletea tena yeye ndio kukatalika kabisa. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize, nisikilize. Mungu alipokuumba alitulia. Amen. Sikiliza, kama anakuona mbaya mtu ni yeye, lakini Mungu mpaka akaachilia utokeze duniani, alisema yes, chombo hiki duniani. Haleluya! Unajua haya maisha, anza mwenyewe kujikubali, anza mwenyewe kujikubali. Mtu asikuwazishe mawazo yake anayokuwazia yeye, halafu ayalete eti wewe ndio uanze kuyaishi. Anza wewe mwenyewe kujikubali, kwa sababu Biblia inaniambia mlinunuliwa kwa thamani, kwa gharama. Mimi thamani yangu, wewe thamani yako ni msalaba wa Yesu. Oh, inawezekana haujielewi Bwana, hata kama watu wataongea, mimi kazi yangu ni kufuta yale maneno kwa damu ya Yesu, halafu natembea kifua mbele. Kwa nini? Yesu ananikubali. Jikubali, jikubali, hata kwa ajili ya mambo mbalimbali Mungu anayoleta kwako kwenye maisha yako. Jikubali ya kwamba ninaweza, ninaweza katika Mungu anitiaye nguvu, ninaweza. Ndiyo yanaogopesha wakati mwingine, na kama maono hayajakuogopesha, hayo sio maono. Maono siku zote likija linakuja ni kitu likubwa ambalo wakati mwingine linatengeneza hofu, ili ushuke magotini kwa Mungu, umtafute Mungu, halafu ukitokeza unasema haleluya, haleluya, haleluya. Wakati mwingine unaipiga hiyo haleluya, watu wanajua upako, kumbe huko ndani nakwambia umejaa kuita Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Na unashangaa kinapokuja kufanyika, watu wanakuja, jamani, tupe siri ya urembo. Sio siri, Maisha yako ni wewe tu kutulia kwa Mungu, kutulia kwa Mungu, kutulia kwa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Haleluya. Kama una swali uliza. Acha tujibu maswali magumu katikati ya madhabahu namna hii. Amen. Tunaishi duniani. Naomba maswali. Haleluya. Hutaki? Aha. Nataka muandike. Aya, hebu andika chapuchapu basi hapa. Unaweza, unaweza Bwana. Imba wewe, Yesu ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Chapu chapu maswali.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, ni wewe.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Ni Mungu unaweza,
Unaweza, unaweza.
Unaweza Yesu,
Unaweza, unaweza, unaweza,
Bwana,
unaweza, unaweza. Hakuna yaliyo tayari.
unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana, unatosha,
Haleluya. Ngoja nisome haya maswali.
Samani mwalimu, kabla hujaanza, na mimi nilikuwa tuna swali kama mabinti, maana hapa leo wote mabinti.
Karibu mama.
Amen.
Sasa mimi ni binti ambaye nimekuwa, umri wangu umeshatosha kabisa, labda na miaka 30, lakini mawazo yangu napenda mwanaume anayenioa awe na haria, awe na gari, lakini wote wanaokuja hawana magari. Je, niendelee kusubiri na umri wangu unaenda, huyo mwenye gari?
Haleluya. Melisikia swali la mdada? Mdada huyo nakwambia we, mdada huyo. Inawezekana kaulizia watu wengi sana. Mwenzangu, kupata ka mume ambaye ana usafiri, ana miundombinu, si ka kitu kazuri eh? Kana utukufu eh? After all utavaa na tuviatu kwa ukonkonko, si ndio? Wewe nakwambia kama ni kutoka stendi mna hiki kiatu mpaka huku mwe utafikaga, si ni kazi eh? Sasa nisikilize mtu wa Mungu, Magari na vingine vyote na vingine vyote, zile huwa ni baraka tu zinakuja. Ishu ni mtu awe mtu sahihi wa kuingia kwenye maisha yako. Amen. Amen. Na hii iko sana kwa wadada. Wadada, Bwana asifiwe. Mkaka ambaye ana gari huo unamjua sana. Wengine wanaendaga showroom wanaazima. Na wengine nakwambia ni taabu tupu. Kwa hiyo mimi nakuomba hivi, mtu akija kama ana gari haleluya, kama hana, ukiingia huko ndani, mwanamke wa Mithali 31 unamjua, huwa anaucheka wakati ujao. Maana yake nini? Ana hazina. Ukiingia kule ndani, jishughulishe, weka hiki, weka hiki, weka vibubu, weka hapa, weka hapa. Usiwe mtu wa kuspendi sana hela, utapata tu gari, si ndio? Bwana asifiwe. Kianze kwanza ni yale mahusiano yenu mazuri ya kimungu ambayo Mungu anaweka mkono wake. Hayo mengine tu Bwana huwa yanakuja huko mbele. Haleluya. Ngoja nianze. Je, nifanyeje? Nafikiri amesema tu nifanye ili niweze kubadilika. Sasa sijui atakuwa na shida gani, lakini jambo lolote unapotaka kubadilika, jambo lolote unapotaka kubadilika, unaanza kumhusisha Mungu. Lakini we mwenyewe ndani, ile hamu yako, ile shauku yako ya kwamba sitaki hili jambo, linavuta msaada mkubwa wa Mungu kukusaidia. Amen. Kwa hiyo ile shauku yako ya kwanza, ya pili, kaa na Mungu mujiombee. Lakini baada ya hapo, hizo hatua mbili, ya tatu, anza kuacha kile kitu ambacho ukipendi kukifanya. Amen. Amen. Miaka ya nyuma tuliombeaga kijana mmoja alikuwa anatumia madawa ya kulevya, akaokoka, akaanza kwenda vizuri kweli, akawa yuko very active kanisani hapa hapa hapa, tukamtukuza kweli Mungu. Ule moto wa Injili, akawa anasema aende kwenye vile vikundi vile vijiwe vyao vile, akawahubirie wenzake. Tulimkataza sana. Unajua, mpaka alifika sehemu akatuona sisi ambao walimu wake au watumishi wake ambao tumemsaidia, akatuona wabaya, yani akatuona kama mpinga Kristo hivi. Unajua matokeo yake yalivyoenda, ile hamu aliyokuwa nayo siku za nyuma ikamvaa, akajikuta amerudi kule. Vijana, kitu ambacho unataka kutoka, ukitoka kwepa yale magenge, ikiwezekana tulia tu kuwaombea huku, Mungu anyanyue watu wengine waende kule wawasaidie, usiende wewe. Amen. Yaani kwepa, kata yale mahusiano na lile kundi ambalo lilikuwa linakufanya udumu katika hayo. Unajua marafiki wanaweza wakakuinua, wanaweza wakakuchimbia shimo ukadumbukia. Kwa hiyo inategemea sana unaambatana na watu gani. Mungu awasaidie. Amen. Anasema hivi, swali lingine, sasa mama, naachaje mazoea ya kujichua? Mimi ni mdada. Kuna vitu vingine ukisikia hivi tumbo linakata huku ndani. Mungu akusaidie uliandika hiki kitu uache, lakini jifuatilie hivi, ulianzaje? Utakuta ni either ni shuleni au wapi, kokote kule ambako ulikoanzia, au ni picha ulikuwa unaangalia. Acha, halafu kaa na Mungu. Amen. Kaa na Mungu, kaa na Mungu, kuomba, kuomba, kuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jisaidie kwa namna ya kumwomba Mungu, lakini pia ile mwanzoni tulisema nini? Fanya mazoezi, kwepa yale mazingira ambayo yalikuwa yanakufanya ukae Ufanye hicho kitendo kibaya. Bwana asifiwe. Umenielewa? Mungu atusaidie.
Mwalimu, samahani mwalimu, nilikuwa naomba nichangie hapo kwamba hili ni janga ambalo liko kwa watu wengi sana.
Karibu mama.
Inawezekana, asante Mungu kwa ajili ya huyo aliyeuliza hilo swali kwamba ni hali inayotembea sana kwa watoto wa kike na wa kiume. Asante Mungu kwamba huyo sio wa kiume, ni wa kike. Ni roho inatembea. Hiyo ni roho. Hivi mnajua kwamba mwili una masikio, unasikia? Walioingia kwenye maombi ya kufunga, mfano siku 6 au 7 au 5, watajua nachokisema. Siku ya kwanza ukiingia kwenye maombi njaa inauma. Siku ya pili njaa inauma. Siku ya tatu unakuta njaa inauma na mwili unalegea. Lakini kuanzia siku ya 4 kwenda mbele njaa haiumi. Yaani mwili umeshajua sasa hivi ile ratiba ya kula haipo tena. Kwa hiyo kitakachokuwa kimebaki hapo ni mwili tu kuishiwa nguvu. Kwa nini? Mwili umeufanyisha mazoezi na umeulazimisha. Utakusumbua siku 2 3, lakini baadaye utazima mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umevamiwa na hiyo roho, ulazimishe mwili. Hatusemi ya kwamba mwanzo itakuwa rahisi, ila lazimisha. Jambo la kulazimisha manake pana kitu kinahitajika kitumike cha nguvu. Kwa hiyo lazimisha mwili wako kwanza, ukae mbele za Mungu, ichukie kwanza hiyo hali kama mwalimu alivyosema. Ukiichukia hiyo hali na kwamba mimi sikuumbiwa na hii hali, ukiichukia Mungu atakuwekea nia. Umeichukia halafu unaomba, Mungu atakuwekea nia. Halafu angalia ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakushawishi wewe kuingia hapo. Hivyo vitu jitenge navyo mbali kabisa. Ukisha kujitenga navyo mbali kabisa, huku unamuomba Mungu na huku hali unaichukia, hautachukua muda mrefu. Hautachukua muda mrefu. Utajikuta umekuwa katika hali ya usafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi Mungu amewatoa katika hilo eneo, lakini kamia moyoni mwako, muombe Mungu, jitenge mbali na hizo roho. Hata ukiona unakuja ile wakati wa kumbukumbu kwamba unatakiwa saizi ufanye kile kitendo, kemea, mwambie shetani, mimi si wa kufanya hicho kitu tena, mimi ni mali ya Bwana. Ukisikusemesha mwenyewe, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Jisemeshe mwenyewe. Unapoona ile hali, ingia kwenye maombi, omba. Nakwambia hautachukua wiki moja, ile hali inapotea kabisa, utakuwa mshindi.
Asante, asante sana. Amen. Anasema hivi, mimi ni kijana, maono yangu ni kuwa na kuhubiri neno la Mungu, lakini wazazi wangu wanataka kunishirikisha na mambo ya kishirikina. Je, nifanyeje? Mungu akusaidie. Jambo la kwanza, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Cha kwanza, imarisha uhusiano wako na Mungu, na ujue ya kwamba hivi kama ndani yako ile kitu iko, furaha yako, amani yako iko katika kile Mungu anachotaka ufanye hapa duniani na wala sio kingine. Amen. Kwa hiyo hautakwepa. Ukikwepa hautakuwa na ladha ya maisha, hautakuwa na raha ya maisha. Yaani ile ladha ya maisha haitakuwepo ndani yako. Kwa nini? Utakuwa unafanya kitu kinyume na Mungu. Lakini kwa upande wa wazazi, unajua tumetoka kwenye mafamilia mengi ya ajabu ajabu, si ndio? Jitenge nao, muombe Mungu akuinulie mtumishi ambaye atakulea. Muombe Mungu akuinulie mtumishi atakaye. Unamkumbuka Samuel kwenye kitabu cha Samuel? Alikuwa na baba mmoja alikuwa anaitwa Eli. Eli alikuwa anakaa kwenye miimo ya milango ya hekalu. Siku moja Mungu amekuja, Samueli kalipozaliwa kaliwekwa kule ndani kwenye sanduku la agano. Siku moja Mungu akaja kule ndani, akaita mara ya kwanza. Samueli akatoka mbio akaenda kwa Eli. Akasema, bwana wangu umeniita? Eli akamwambia hapana. Amelala tena hivi kidogo, Mungu tena akamwita Samueli. Samueli akajua tena ameitwa na nani? Na Eli. Mbio kwa Eli. Eli akasema sijakuita. Mpaka mara ya tatu. Mara ya tatu Eli akamwambia hivi. Eli akajua ya kwamba Samueli anaitwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Eli Akamwambia hivi Samueli, ukisikia tena amekuita, sema hivi, ndiyo Bwana, mtumishi wako anasikia. Nachotaka kukuambia ni nini? Kuna Eli wako wa kukusaidia utembee kwenye kusudi la Mungu. Kuna Eli wako. Fikiri kama Eli asingekuwepo kumwambia hivi, sema ndio. Yaani unajua angehangaika sana. Ndio angekuja kusikia baadaye, lakini ni kwa kuhangaika sana. Kwa hiyo kama ndani yako unasikia kitu cha kuhubiri, jitenge na kitu cha Mungu, lakini pia omba kwa namna ya kujiepusha sana na wazazi kama wana zile roho za kishirikina, kusudi kwa namna yoyote zisikupate. Bwana asifiwe sana. Mwingine anasema hivi, hivi ni kweli kwamba kama kijana wa kiume anakuita kabisa, roho yako inakwambia ana nia mbaya na wewe, lakini ukakataa kwenda, baadaye wanasema una kiburi, wanasema kubali wito, kataa maneno. Bwana asifiwe vijana. Eti kubali nini? Alafu kataa nini? Wasemaje hapo mwana wa Mungu? Eh? Hivi mbona hivi mnainama? Alafu kuna maswali fulani pia yakitokea watu wanainama yani. Sikiliza, ndani ya moyo wako umeshajua. Wewe ukisikia wamekwambia una kiburi, futa hilo neno. Sema mimi sina kiburi kwa damu ya Yesu. Mimi ni mdada mzuri mnyenyekevu. Yaani watu wasikusukumie neno baya kwa ajili ya wao kukamilisha neno lao baya. Eti watu wanakutafutia kabisa na kamstari wanakurushia hivi, nia yao eti uwasikilize. Waambie hivi, mkubwa atishiwi nyau. Mimi ni mwanamke wa Kiebrania na nguvu, ninayajua kwa nini Roho Mtakatifu yuko ndani. Kwa hiyo kikija kitu kibaya, jitenge nacho. Amen. After all, usiishi watu wanavyosema, ishi neno la Mungu linavyosema. Watu wana maneno sana, lakini ukweli na uhalisi unaujua wewe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haya, kuna mtu ananisumbua lakini simpendi, ananishawishi nimkubali. Je, nifanyeje? Sasa si umpendi mwenzangu, mwe sisi tunakwambia uendeje? Utaendaje kwa mtu humpendi? Hey, alafu anakushawishije hivi? Sikilizeni vijana niwaambie, alafu mtu kama anataka kukuoa kwani kuna shida gani? Dada Yasinta, njoo. Njoo, njoo, njoo. Mfano anakuja kijana hapo. Dada Yasinta, Bwana asifiwe. Amina. Dada Yasinta, mimi ninaitwa ni kaka John. Mungu kwa kweli amenionyesha kwamba wewe ni mke wangu mtarajiwa. Bwana asifiwe. Na kuomba dada Yasinta, nenda ukakae ufikiri, umuombe Mungu, basi utanipa jibu. Haleluya, amen. Kuna shida gani? Mpaka uanze uje na mkanda nje, mapozi na mapozi, maneno unajua, asema Bwana wa majeshi, wewe ni mume. Hey, hiyo nguvu kubwa hivyo unayoitumia kufanya hilo jambo ya nini? Vitu vingine ni rahisi sana, usicomplicate maisha, usiyafanye maisha kuwa magumu. Haleluya. Na wewe mdada, kama unamsikia usianze ngoja kwanza nikaulize maombi, wakati ulishakasikia siku nyingi. Yaani akija amesema na wewe ulishakasikia, jibu hapo hapo, kwa kweli hata mimi nilishakasikia, so go ahead. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,